Haleluya, mtu wa Mungu uliye popote ulimwenguni. Ya siku ya leo niongee tu kwa ufupi kwamba sijajua ni nani ambaye anampa pawa ndugu Andrew Kantimbo kuyafanya haya yote anayoyafanya, kuyatenda yote haya anayoyafanya. Ya sijajua ni kitu gani ambacho kinampa nguvu, kwa sababu maneno tumeongea maneno mengi sana na tumeongea kwa sauti kubwa sana. Sijajua sana kama IGP Wambura hajasikia, sijajua sana kama mkuu wa majeshi ndugu Samia, Rais Samia Hassan Suluhu, sijajua sana kama mkurugenzi wa usalama wa taifa hajayasikia maneno haya, bwana Siwa, Balozi Siwa, sijajua kama hajayasikia haya maneno ambayo tumejaribu kuyaongea kwa nguvu nyingi, kwa sababu sisi ni watu wa Mungu, sisi sio wana harakati wala sisi ni watu wa Mungu. Neno la Mungu sio hili neno la Mungu ambalo limezagaa humu mtaani, ambapo wao wa Pentecost wa Free Church wanakuwa wakisikia mtu mwingine anaumia, mtu mwingine anateseka, wao wanakuwa wanaendelea kumwombea katika ulimwengu wa roho. Mtumishi, tuko pamoja, nyo na komedi, tuko pamoja, tunaendelea kukuombea. Neno la Mungu ni kuongea ubaya wa wabaya na kuukemea uovu katika ile Isaya, na nitaanzia Isaya 1 kwanza, alafu naenda Isaya 58. Anasema katika Isaya 1, sijajua nani anampa nguvu, kwa sababu tangu amewashikilia ndugu zetu, ndugu yetu Sifa na producer wetu blazangu Ezekia, tangu amemshikilia, basi tunaona tu anakuwa ana ujasiri wa kuendelea kukaa nao siku nyingi na kuendelea kukaa nao siku nyingi na kutia mashaka, sio uraia wake uko sawa. Sisi tunajua katika yote hayo mnatafuta sehemu pa kujifichia, lakini siku za muovu na ujanja wa muovu sio mwingi, kwa sababu katikati ya uovu, yani hakuna mapatano yoyote ambayo mtapatana uovu kwa uovu, ambao mapatano hayo yatadumu milele na milele. No, ni mapatano na furaha yenu ni furaha ya muda wa kitambo tu. Ngoja nisome Isaya 1 mstari wa 17, anasema hivi: jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteni mjane. Sasa sijajua Wapentekoste wakiona hapa clip sema nyinyi mmeanza kuongea siasa sasa hizi. Sasa wewe kama hii ni siasa, basi wewe nenda kaihubiri hiyo injili ambayo ulienda kuihubiri wewe. Sisi tunajua injili ambayo walienda kuhubiri wakina Yohana, wakamfuata Herode wakamwambia hapana Herode, hata kama wewe ni mfalme lakini haifai kumchukua mke wa ndugu yako. Isaya 58 mstari wa kwanza anasema piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Kwa hiyo ubaya anaofanya mtu yote ni kweli, mara sio kwa sababu ya vyeo vyenu, kwa sababu ya ukubwa mlionao, na mnaweza mkaamrisha mapolisi wakaja wakatukamata, wakaenda wakatutesa na kutupeleka mahakamani na magerezani na kutuumiza, au hata licha hayo kwenda kutuua. Lakini pamoja na hayo tunaamini ya kwamba sisi tukiishi tutaishi kwa sababu ya Mungu. Sisi kama tutaishi tutaishi kwa sababu ya Mungu, na tukifa basi tutakufa katika Mungu huyo. Kwa hiyo tunaongea na kwamba nani anampa nguvu wala sio, kwamba endelea kuwashikilia watu, na tunajaribu kuongea hizi sauti, tunajua zinafika, zinamfikia Rais Samia Suluhu ambaye ndo amiri jeshi mkuu wa majeshi Tanzania, zinamfikia mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ndugu Balozi Siwa, zinawafikia wote IGP Wambura mkuu wa majeshi, mkuu wa polisi wote, zinakufikia hizi sauti ambazo tunaziongea. Kwa hiyo tunajaribu kuongea kwamba nani anakuwa anawashikilia, nani anampa power RCO wa Mbeya ndugu Andrew Kantimbo, nani anampa power, nani anampa nguvu, anampa ujasiri wewe kwenda kinyume cha utaratibu. Tunajua chini ya RCO mtu anabidi akae masaa 24. Kwa hiyo sisi ndo tunavyojua hivyo. Kwa hiyo kama kuna utaratibu mwingine muwe mnaongea sasa ya kwamba kuna utaratibu mwingine, lakini sasa nani anampa power? Sisi tunajua utaratibu umeishia hapo nje ya masaa 24. Sasa na dhamana, mtu ananyimwa kunyimwa dhamana. Tunajua dhamana ni haki ya mtuhumiwa. Lakini tunachojua ni jambo moja, kwamba yuko Mungu ambaye atakuja kulipiza kisasi. Katika nyumba zenu yako magonjwa ambayo yatakuja kupita, yako tu magonjwa ambayo yatakuja kupita, viko vifo ambavyo vitapita, sababu sisi sio Mungu ambaye tunaamini Mungu wa kuunganisha na super glue. Tunaamini Mungu sio kwamba ambaye atatenda sisi tunavyotaka na atatenda muda na wakati ambao sisi tunataka. Yuko Mungu ambaye yale majira na nyakati vi mikononi mwake, na tunaendelea kuomba siku hata siku ya kwamba tu tuisogeze ile ghadhabu ya Mungu, kwa sababu majira yako mikononi mwa Mungu. Ni Mungu asiogopa vyeo vya warasio, ni Mungu asiogopa vyeo vya IGP, ni Mungu asiogopa vyeo vya uamiri jeshi, ni Mungu asiogopa vyeo vya ukurugenzi mkuu wa usalama wa taifa. Tunajua ni Mungu huyo ambaye majira na nyakati vina yeye.
ambaye anaweza akazileta zile nyakati za ghadhabu ambazo alizipeleka mikononi au kwenye nyumba ya Nebukadreza, akampeleka kala manyasi miaka 7 na nyakati 7 zikapita juu yake. Mungu huyo ni Mungu ambaye tunamwamini, ambaye anasema furaha ya ovu ni ya muda wa kitambo tu. Furaha ya ovu ni furaha ambayo hata kama mtapeana posho, mtampatia la sio posho nyingi, kwa sababu ya haya ambayo anayafanya na hii namna nyingi ya usumbufu anaokuwa anatusumbua na kutufanya siku nyingi zetu zikawa ni siku za wasiwasi na za hofu. Tunaamini huyo Mungu ambaye atapita kwenye nyumba yake, atapeleka faraka, mafarakano, migogoro na namna nyingi za magonjwa za vifo zitapita kwenye nyumba zenu, kwenye miili yenu kwanza nyi wenyewe, na pia kwenye miili ya ndugu zenu wote ambao wanashiriki dhuluma hii, wanaoshiriki chochote. Ikiwa kuna posho yoyote ambayo mnaipata kwa sababu ya kufanya huu uovu ambao mnaofanya, basi hiyo posho itawatokea puani, itawatokea puani, itawatokea puani, itawatokea puani. Kamuulizeni Yuda Iskarioti ilivyomtokea puani, na mwisho wa siku ile hatia ilivyozidi kuwa kubwa, akaamua enda akajinyonge. Tunamwamini Mungu huyo, tunamwamini Mungu huyo, tunamwamini huyo Mungu, tunamwamini huyo Mungu. Ni kweli tunaweza akame tukabidhi mikononi mwenu kwa sababu ya namna nyingi za uzembe ambazo tulikuwa tumezifanya hapo nyuma, lakini tunamwamini Mungu ambaye yeye huwa hapendi kuwatesa wala kuwahuzunisha wale watu wanaomcha yeye, kwa sababu Mungu anasema hivi ya kwamba dhiki na shida ni juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia, bali utukufu, heshima na amani ni juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia. Tunaamini hilo neno ni neno la kweli, kwa sababu hilo neno ni maneno kwenye Biblia ni maneno ambayo yalihusika kuondoa mawazo ya zinaa kwenye fahamu zetu, yalihusika kuondoa mawazo machafu ya wanawake kwenye fahamu zetu. Kwa hiyo tunaamini kama lile neno lilikuja likatoa yale mawazo ya wanawake ambao nyie yamewashinda, sisi kwetu akaja yakawezekana, sisi kwetu yakaja yakawezekana. Sisi sio watu ambao tunaweza tukapatikana kwenye sehemu za baa, sio watu ambao tunapatikana kwenye wanawake wanapokunywa pombe, sio sehemu watu wanaopatikana kwa watu wanaodhulumu, watu wanaofanya dhuluma, watu wanaofanya uhalifu, hawezi kutukuta sisi. Kwa tunaamini Mungu ya kwamba ni neno la kweli ya kwamba dhiki na shida ni juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu. Akiwa ni rais, dhiki na shida zitampata. Akiwa ni RCO, dhiki na shida zitampata. Akiwa ni mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, dhiki na shida zitamfikia kwenye kiti chake kile kile. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani, ya kwamba itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa maana mwana wa Adamu na ile ghadhabu ya Mungu hii karibu kupita kwenye kila nyumba, kwenye kila nyumba, kwenye kila nyumba. Kwa sababu nyie ovu kuanguka mtaanguka tu, kuanguka mtaanguka, hata mkitutia sisi magerezani. Na uzuri maandiko yalituambia, na sisi lishaacha tu ya kutiwa gerezani, tu tayari hata kufa. Sio kufa tu kwa ajili ya maisha yetu, tu tayari hata kufa kwa ajili ya maisha ya hao ndugu. Kwa sababu katika maandiko hapa, katika waraka wa kwanza Yohana Mtakatifu, some maandiko hayo haraka haraka hapa. Waraka wa kwanza Yohana 3 mstari wa 16. Waraka wa kwanza Yohana ile 3 mstari wa 16. Anasema, katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye alitoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Sio kwa ajili yetu tu, sisi hata kufa tuko tayari kufa kwa ajili ya watu wengine, ili tu dhulma, uonevu na zinaa visiwe vinapita mitaani humu, kwa sababu anayevitenda hivyo ni mtu mwenye cheo, kwa sababu anayetenda dhulma ni RCO. Sisi tusiongee, no, never, never, forever and ever. Hatutakuja kufanya kitu kama hicho. Sisi tunajua licha hata tu ya kufa kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya kuyatetea na kuyapigania maisha yetu, sio hivyo tu, pia tuko tayari kufa kwa ajili ya maisha ya watu wengine. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.